Sasa tufanye hivi, wale mlio na microphone wapeni wale wanaostahili kupewa waseme. Sitaki nichague tena huku mimi. Wewe mwenye microphone mpe mtu aliyoko unayemwona afae pale.
Aro. Aro. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mimi.
Wewe umetoa.
Halo. Naomba tusikilizane.
Ngoja.
Mheshimiwa, unaweza ukaona ni kiasi gani Mwanza ina shida. Kwanza mimi nikupongeze we mwenyewe Mr. Paul Makonda kuteuliwa kuwa kwenye nafasi hiyo. Hatujawahi kupata kiongozi makini na aliye tayari kusikiliza watu kwa kiasi hiki. Mwanza kuna shida na hata hii nafasi haitutoshi. Sisi, mimi kwa majina naitwa Isabinus Balemesa. Ni mwenyekiti wa umoja wa mafundi na wafanyabiashara Sabasaba Garage. Tumedumu na mgogoro wa eneo pale ambalo tumepewa serikali ikiwa kwenye mpango wa kusafisha mji na kuufanya jiji la Mwanza, enzi hizo ikiwa ni Nyamagana halmashauri, wakati wa Daniel Allen Julai. Tumehamia eneo lile likiwa ni majaruba. Uzuri Mheshimiwa Paul Makonda na kufahamu vizuri, ukiwa Igoma, ukiwa hata pale kwa Mzee Kamesa, unafahamu maeneo haya vizuri sana. Eneo la Sabasaba Garage lipo ni trade fair, na mpaka leo wanaishi kwa kulima viazi na matembele mle ndani. Sisi kama mafundi tulihamishwa mjini tuondoshe shughuli zetu za garage na maduka. Tulipigwa viboko, mabomu, risasi mwaka 2004. Tukatii kwenda kwenye lile eneo la wazi na kwenda kuishi pale na kufanya kazi. Tumehangaika katika eneo lile. Tumekopa. Tumetumia nguvu zetu nyingi, ilikuwa ni jaruba, ni tope kali sana, na mchanga ulikuwa hauwezi hata kufikisha eneo lile la kujenga. Tulikuwa tunamwaga kule kwenye barabara, wake zetu wanasomba na watoto. Leo eneo limefanana, angalau ndo tumetulia tufanye kazi. Chama cha Mapinduzi kuanzia 2018 ndo tunaanza kuwaona wanadai kwamba eneo lile ni la Chama cha Mapinduzi. Tukaonyesha michoro, tuna mchoro wa mwaka 1994 unaothibitisha wazi, kwa sababu wakati serikali inatupa pale ilitupa ramani ambazo zimethibitisha kwamba ni eneo la wazi na liko chini ya serikali. Sisi ni majirani wa Trade Fair. Hata ningekuomba ungefika pale utembee uone nguvu tulioitumia. Lakini viongozi wasio na busara, viongozi wasio na uzalendo, kama nilivyokusikia kwa kauli yako leo, unazua umeongea maneno mengi sana ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyakumbuka yote, lakini tunakushukuru. Mimi niseme machache, ninakuomba nikupe vielelezo. Nimekuja na barua ambazo tumekuwa tukihangaika kuandika, naomba uende nazo, utazipitia kwa muda wako, tusaidie kuwakilisha hili swala kwa mama tafadhali.
Halo. Ngoja.
Tunakuomba.
Hapa zege ya Ilali. Wewe chukua hivyo vielelezo. Katibu wa mkoa yuko wapi? Kaa na katibu wa mkoa pale. Ikiwezekana unasikia? Unamwona katibu wa mkoa alipokaa pale? Aya, kakae pale katikati nilipokuwa nimekaa mimi. Nong'ona na mkuu wa mkoa, nong'ona na katibu wa mkoa, mtoke pale na majibu. Aya, yule mzee wangu wa Ilemela, mkurugenzi ameshafika, yuko hapa. Aya, mkurugenzi njoo tupe majibu. CCM oye! Yule mkurugenzi wa Ilemela ameshafika. Na wewe? Mkurugenzi na mkuu wa idara wako hapa. Mzee wangu yuko wapi yule? Yule mzee mwenye eneo lake ambalo limechukuliwa. Yuko wapi? Njoo, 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 mimi sitaki kipolo bana. Mimi sijatumwa kulemba lemba. Tunamaliza jambo, kila mtu anaishi maisha yake. CCM oye! Amnaogopa akininongoneza kwamba nitawageuka?
Sitawasahau wala kuwageuka. Haya, mzee yuko wapi? Uko hapo, si ndio? Haya, mkurugenzi njoo hapa. Haya, tuambie, tunaomba ile microphone. Moja atakuwa nayo mzee, moja atakuwa nayo mkurugenzi, ya tatu nayo mimi. Ni papo kwa papo, ngoma inaisha. Haya, mkurugenzi unamfahamu huyu mzee?
Mheshimiwa Mwenezi, mzee namfahamu.
Swali la pili, ardhi yake ipo haipo?
Ardhi yake sehemu moja ipo na kashapewa control number jana. Kama anabisha aseme.
Haya baba, wamekupa control number?
Sijapewa. Sijapewa kabisa.
Haya, mkuu wa idara huyu hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Ukweli alikuja na barua mbili. Barua moja nilimpa mwenyewe nikamwambia achukue invoice. Akang'ang'ania barua ya pili ya huyu mama. Nikamwambia uje na power of attorney ya yule mama kukuthibitisha kama anakutambua wewe, tukupe invoice ya kiwanja chake. Aliondoka na ni wiki iliyopita na nilikutana naye mimi mwenyewe nilishughulikia. Hata hivyo anachokizungumzia lile eneo ambalo lilikuwa eneo la mgogoro lilikuwa eneo la Bwiru Sekondari, ambalo eneo la Bwiru alichukua lile eneo mwaka 1938, na hawa ndio miongoni mwa wananchi ambao walikuwa wamefanya maendelezo kwenye lile eneo. Alipokuja Mheshimiwa Waziri Lukuvi alitoa maagizo kama wananchi wote ambao wamekutwa na maendeleo,
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Control number mliompa ni ya kiwanja cha nani?
viwanja vyote vilikuja navyo alikuwa yeye amewasimamia. Kuna wamama wawili, yeye na maana kama ni middle person, sio mwenye viwanja vile viwanja.
Ngoja. Naomba tuseme hivi. Mkurugenzi kasema alipewa jana control number.
Ni wiki hii
Mimi nauliza control number mliompa ni ya nani?
ya mama mwingine, sio jina lake, ni mwanamke ambaye anamsimamia, alikuja na bawa watoto.
Haya mzee.
Anasema ya huyu mama huyu mama amemwandikia.
Hii podium naomba msaidie kusogeza kwenye kona.
Angalia. Huyu mama amemwandikia mkurugenzi mwenyewe. Huyo alimwandikia mkurugenzi. Ulisoma hiyo namba?
Yule mama mnene sio? Ana miaka 80 sio huyo?
Huyu hapa.
Hapa tu.
Hii. Na barua aliyokuandikia hii hapa. Hii barua aliyokuandikia. Barua zote wameandika hizo zote. Kunitambulisha kwamba mimi niwasimamie,
Halo, tusikizane jamani. Hapa tutaelewana tu.
na kuna power of attorney iko hapo.
Na mimi siondoki mpaka nipate nini? Majibu. Baba usio na shaka, mimi si ndio mwanao, niangalie huko. Mimi si ndio mtoto wako.
Ndio sawa.
La kwanza, wewe una viwanja au unasimamia viwanja vya watu wengine?
Ndio. Mimi na kiwanja kimoja.
Taratibu tu, wala usio na pressure. Yaani mimi hapa
Lakini na hawa kina mama hawatembei.
mzee. Nijibu tu swali la kwangu.
Ndio.
Wewe una kiwanja?
Ndio.
Wamekupa hati?
Bado.
Kwa nini hawajakupa hati?
Nikienda kila leo wanaambia
Aya, hapo hapo. Bana. Unamtambua mzee kama na kiwanja?
ofisini kwake nimeshaingia mara 32.
Baba, wala usio na pressure.
Mara 32 naingia kwake.
Umeshafika ofisi nyingine hapo, usio na shida.
Sawa sawa.
CCM kazi yetu ni kufanya hii ili mwananchi apate nini? Haya. Mzee ananiambia la kiwanja cha kwake cha jina lake, lakini hana hati.
Hiki hapa. Ramani hii 447 cha. Lakini sijapata.
Mheshimiwa Mwenezi, hawa ni miongoni, kwanza walikuja kwenye zoezi la cleansing.
Sio hawa, ni huyu.
Ndio nasema yeye ni miongoni mwa wananchi wengine ambao wana maeneo, lakini
Wana maeneo.
alivyofika juzi, tangia mimi nimemfahamu, alivyofika ofisini
Ana kiwanja.
sijaona kwenye rekodi yake barua alizokuja nazo vikiwa vya wamama wawili, ndio ambao nikaruhusu control number itolewe moja, nyingine aje na barua ya utambulisho.
Sasa tusikizane. Baba, leo siku gani?
Alinipa fomu nikajaza namba 447 kiwanja changu. Sasa leo hii anakataa kwa sababu
Baba, tufanye hivi. Haina shida. Leo Jumapili.
ndio.
Mkurugenzi na mkuu wa idara, huyu mzee kesho saa 3, mimi mwenyewe saa 3 akae na nyinyi, aondoke na control number Na kabla ya wiki kuisha, hati zinatolewa hapa hapa Mwanza. Aondoke na hati zake.
Safi.
Na mimi kabla sio, kwa sababu nitarudi nikitoka Simiyu naenda Mara narudi hapa. Nikirudi kila haki inayomstahiki apewe. Na pale ambapo anahitaji msaada wa kisheria wa uelewa, msaidieni. Hawa wametusomesha sisi, tutumie elimu yetu kuwapa haki zao. Mzee mkurugenzi huyu hapa,
Sawa sawa. Ananifahamu, nimeingia kwake mara tatu.
haina shida
Huyu ananifahamu.
wala hata haina shida.
Sasa.
Haya, mpatie mzee hapo. Awe kaka yetu.